Wananchi wameingia kwa tahadhari kubwa na wamekataa kisitokee kilichotokea Azam na Singida Black Stars.
Yeah, hofu lazima itakuwepo. Timu za Zanzibar mara kadhaa zimekuwa ziki outshine timu za kutoka bara. Kwa hiyo kuna muda utatakiwa tu kuwapa heshima, field in your best squad ili uweze ukawa challenge wakiwepo uwanjani. So kwangu kuona Young Africans wameingia hivi na itazama zaidi kama moja ya engo ama kuiweka kwenye engo ya kwamba wamechukua tahadhari huko wakitaka kudominate mchezo kama ilivyo kawaida yao na mwisho wa siku kutinga hatua ya fainali. Ukitoa hapo pia hata uchache wa wachezaji ambao wameenda nao unawalazimisha kufield in their best squad. Ukiangalia lineup ya leo ya Young Africans, kwenye substitution kuna wachezaji takriban sita, na katika hao sita waliokuwepo substitution on field players, kuna Kibwana, kuna Farid Musa pamoja na Willy Chigombo. Hao wengine wote wanaobaki watatu ni makipa. Kuna Abdultwalib, I mean, kuna Khomein, kuna Djigui Diarra pamoja na Aweso. Kwa hiyo unaona wana wachezaji sita substitution, huku watatu wakiwa ni walinda mlango, watatu ndo on field players. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa wachezaji ambao walikuwepo labda leo kwenye match squad, walioanza ndio wale wachezaji wao bora ambao hakukuwa tena na option zaidi ya hao hao bora kuanza. Kwa hiyo kwangu naiona kwenye engo hiyo kwamba wamelazimishwa kutokana na udogo wa kikosi, lakini pia tahadhari ya namna ya kucheza dhidi ya hizi timu za Zanzibar. Ameondoshwa Azam, ameondoshwa Singida, ameondoshwa Coastal Union. Unaona kabisa well, ukiwachukulia poa uwanjani watakao outshine, licha ya kwamba on paper utaonekana wewe ni favorite. Kwa utahitaji kwanza kuwa favorite on paper, lakini pia kuwa favorite uwanjani kwa kudominate mchezo ili uweze kushinda dhidi ya hizi timu za kutoka visiwani.
Sawa, ni kuhusiana na kikosi cha wananchi hiko ambacho kiko uwanjani, lakini mbali na wananchi, habari kubwa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefanikiwa kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na jana walirejea hapa Dar es Salaam kwenye makao makuu yao ambapo wamepokelewa kwa shangwe kubwa kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo. Lakini wakati huo huo wenyewe Simba wamesema wameanza maandalizi kuelekea katika michezo hiyo ya fainali ambayo itapigwa mwezi kesho, kwa maana mwezi Mei 2025. Yako mengi ambayo yamezungumzwa na miongoni mwa interviews ambazo amefanya viongozi wa klabu hiyo akiwemo Crescentius Magori ambaye ni mshauri wa rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Yeye ameweza kuzungumza kwa maana wanataka kubeba kombe hilo ambalo Simba wanalipigania. Na Crescentius Magori huyu hapa akizungumza wakati akirejea Dar es Salaam kutokea kule Durban, Afrika Kusini, Simba walipocheza mechi yao ya nusu fainali.
Bado hatuja mabingwa, tumeingia fainali, lakini ukweli ni kwamba huwezi ukatengeneza kikosi kizuri kwa session moja. Kwa hiyo tutaenda tena dirisha lingine la Juni, Julai, tutaongeza wachezaji wa quality ya juu kama watatu wanne, ambao wakija kuungana na hawa ambao tuko nao tutakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nasema malengo yetu mwaka huu kwanza ilikuwa nusu fainali, kwa sababu timu mpya, lakini tumevuka mpaka fainali na tutaenda kupambana. Sasa tumeingia fainali, wachezaji wasiwe na oga, hawana cha kupoteza, wakacheze mpira wao, wakacheze itakavyochezwa. Mimi naamini kama Mungu yuko upande wetu tutavuka. Hii mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana. Watu walikuwa wanaona kama ni timu ya kawaida, lakini sio timu ya kawaida. Ni timu nzuri, ndio maana imewatoa mabingwa watetezi Zamalek. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka na tuko fainali. Sehemu mwalimu ameshasema sehemu nyingi, nafasi zote kuanzia beki, katikati na kule mbele, katikati kwa maana hapa nyuma na pia kule kwenye attacking, viungo pia na mbele. Kwa hiyo tutaangalia, lakini mwalimu kwa sababu ndiye na project yake ataweza kutuguide kuweza kujua ni kwa jinsi gani ambavyo tutaimarisha kikosi chetu. Lakini kwanza tucheze fainali, Mungu akijalia tuchukue kikombe. Hiyo sasa hiyo ni siri za klabu, usajili ni vita, hatuwezi kutoa lolote kwa sasa hivi. Lakini kama unavyojua Mo Dewji president wa Simba hashindi chochote katika kuimarisha Simba yake. Mchezaji mzuri, kila mtu anajua Feisal katika local player the best player. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi. Na yule mchezaji ana mkataba na Azam, kwa hiyo siwezi kumzungumzia.
Okay, Feisal bwana na mkataba na Azam hawezi kumzungumzia, lakini wachezaji wanne karibu ambao wanazungumziwa. Kwa tathmini yako, nianze na Nsajigwa, Simba Sports Club. Maeneo gani ambayo yanahitajika kuweza kuboresha? Japokuwa saa hizi nyuma ya pazia mashabiki asilimia kubwa zaidi amekuwa akigusia swala la safu ya ushambuliaji. Tumeona Ateba rotation ambayo imefanyika, baadaye Mukwala anaanza kutumika. Ni maeneo gani wewe ambao unaamini kabisa kwenye hawa wachezaji wanne Simba wakiongezwa, of course tunaamini watakuwa shindani zaidi hapa, ama kuna zaidi ya wachezaji wanne wanastahili kuingia, na ni kwenye maeneo gani?
Of course ni hao wanne.
Wanacheza na ni maeneo mawili ambayo naona yanahitaji kufanyia marekebisho. Eneo la kwanza ni eneo lao la ulinzi na sasa mabeki wa kati.
Ndio.
Simba ameanza msimu walikuwa na mabeki wanne kwenye makaratasi, lakini ambao wanatumika na mabeki watatu.
Okay.
Hussein Kazi alikuwa wakati nazungumzia pembeni ni sidhani kama wana shida.
Hiyo mabeki wa kati
Wakati
ambao watatu tayari washatumika.
ndo ambao wakitumika, yule mwingine nimemwona mechi moja tu Hussein Kazi. Kwa mechi dhidi ya sitakuwa Big Man wale kama sikosei. Timu ya zidi ya timu. Baada ya hapo hakuna mechi nyingine ambayo alikuwa anacheza, hata kwenye sabu alikuwa haonekani. Ni kama tu wanasubiri tu mkataba uishe aondoke. Kwa hiyo siwezi kumhesabia sana. Ambao wamekuwa kutumika ni wale watatu, Shemalon, brother Hamza pamoja na Chamou Karaboue. Sasa hawa ni mabeki watatu. Maana wakianza wawili asalia beki mmoja. Katikati hapo ikatokea mechi ya Azam, bwana Chemalon akapata majeraha. Michezo yote ambayo ilifuatia mpaka mchezo wa juzi, Simba ilikuwa inaenda kwenye mechi, kwenye benchi ilikuwa hawana beki wakati wa akiba. Ndio maana kuna siku hapa ile mechi ya mkondo wa kwanza, Chamou hakuweza kuimaliza, alipata majeraha. Ilimbidi Yusuf Kagoma ashuke kule chini aanze kucheza kama beki wa kati. Lakini pia mechi ya Mbeya City, kocha alimaliza na mabeki watatu. Katika mabeki watatu mmoja wapo alikuwa ni Augustine Okejepha. Yote hayo yalikuwa ni mazingira ya mwalimu kuweza kujiandaa in case labda Shemalon akichelewa kupona, manake alikuwa anamwandaa Augustine, hata Kagoma pia kuna mechi naye pia shi kumaliza kama beki wa kati za FAs. Kwa hiyo ilimlazimu mwalimu wale watu ambao si maeneo yao ya asili aanze kuwajaribu kucheza kwenye eneo kwa sababu watu hawana. Kwa hiyo naamini wanapoingia sokoni, moja eneo la kuliangalia ni eneo la ulinzi, beki wa katikati. Eneo la pili ni eneo la ushambuliaji. Hilo wanahitaji sana, na hilo inawezekana kwa wanahitaji watu wawili mpaka watatu. Na mmoja wa watu ambao hawatakiwi kuwakosa basi ni kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji. Wimbo namba 10 muhimu sana tangia msimu huu Simba unaanza. Kuna muda ulikuwa na stop labda ukiwa na Jenchaza amefunga funga, lakini timu ikipata ushindi mwembamba labda au haijashinda, mijadala ilikuwa inaibuka. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kupata au viungo washambuliaji. Mmoja ameweza akacheza kama namba 10, lakini pia hata wale ambao wanatokea maeneo ya pembeni. Leo hii yes mawinga hao,
Maana winga kwamba bado unahitaji support kubwa zaidi kwa nani? Kwa Kibu pamoja na Mpanzu.
ya support inahitajika. Mpaka saizi wale hawana support. Ukizingatia sabu huwa hazifanyiki kwa wale mabasi.
Maana Chasambi hawezi kufanya majukumu ya Kibu au nani kama backup.
Si kwa bahati mbaya. Anaweza akafanya, lakini issue ni levels ndio ambacho kinazungumzwa hapa, ni uhitaji wa timu na ubora ambao unahitajika.
Quality.
Chasambi anafanya vizuri, lakini kimwangalia ni kama bado anaendelea kukua. Kwa hiyo kuna muda unaweza kwamba majukumu mazito hata kile kidogo ambacho kwa hivi sasa kikapotea kabisa. Joshua Mutale maybe ndio alikuwa anategemea inawezekana yeye akale ndio anagombea namba na wale ambao wanaanza. Lakini mpaka muda huu Joshua Mutale ni kama imegoma. Kwa hiyo naamini pia kipindi wanafikiria kumsajili namba 10 pia lazima afikirie watu ambao wanatokea pembeni ili utengeneze kikosi ambacho ikitokea hawa ndio wameanza, labda mechi imewashinda, hakuna kuumia, michezo ni mingi, unavomnyanyua mwingine ambaye anaingia kipindi anatoka Elie Mpanzu, basi unaamini yule ambaye anatoka inawezekana si kama Mpanzu, lakini anaweza akatoa hata asilimia 60, 50 ambayo kile ambacho anakitoa Elie Mpanzu. Kitu ambacho hivi sasa kwenye benchi la Simba hakipo. Ikitokea imefanyika sabu ya Kibu au ya Elie Mpanzu, sabu ambayo mtu anayeingia anacheza kwenye yale maeneo, watu ambao wanaweza katoa kile ambacho anakitoa mabwana, imekuwa ni ngumu. Na ndio maana kocha mara nyingi amekuwa hafanyi sabu akiona bado mechi anahitaji. Mechi mbili na Almasi wale mabwana hawakugusa kabisa kwenye sabu. Sasa unaweza kupiga mahesabu tangu msimu umeanza, Kibu anacheza anacheza anacheza. Bora Elie Mpanzu ambaye ameingia katikati hapa kidogo unasema yeye hajatumika sana. Sasa ashumu na msimu ujao waende hivi hivi tena. Ni msimu mzima wewe na hawa watu tu, afu kwenye benchi ndio mtegemee labda Alex Chasambi na wengine. Kwa hiyo pia ni eneo lingine ambao wanahitaji kuliongeza. Na hapo kwenye eneo la ushambuliaji ni viungo washambuliaji na mshambuliaji mmoja, naamini Ateba na Dese Mukwala, kwa namna ambayo Simba zakafanya wakaachana na mchezaji mmoja. Mabaki na mmoja pia waongeze mwingine ambaye anaweza kuwa bora kuliko wale ambao wapo.
Kwa hiyo kwa washambuliaji apatikane mshambuliaji mmoja, ila nyuma yake wepo pia kiungo mshambuliaji, mchezeshaji tuseme, beki wa kati pamoja na winga mmoja.
Yes. Kiungo mshambuliaji. Of course.
Ndio hesabu yako.
Yaani hapo ni wachezaji watano.
Wachezaji watano kwa idadi.
Beki wakati mmoja, viungo washambuliaji watatu, mshambuliaji mmoja.
Sawa, ni kuhusiana na usajili huo katika dirisha kuu la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesema bado wanaendelea kuboresha kikosi chao.
Japokuwa ametajwa Feisal hapo kwenye engo ya kiungo mshambuliaji au mchezeshaji kwenye namba 10.
Nafikiri itakuwa ni material sahihi kwa Simba Wakanda. Feisal endapo akapatikana ndani ya kikosi cha Simba
Feisal ni material ya timu yoyote ile kwenye ukanda wa jangwa la Sahara.
kwa Tanzania au Afrika tukisema.
Ni material ya kucheza popote pale. He's a decent player, anaofa vitu vingi kwenye role ya namba 10. Yawezekana hata kuofa kama playmaker, lakini kwenye baadhi ya majukumu ambayo yatatakiwa kufanywa na namba 10 kwenye versatility, utahitaji mchezaji ambaye hasimami eneo moja, ana uwezo wa kudrop kuja kwenye eneo kama la namba 8, ana uwezo wa kusogea kulishambulia box, ana uwezo wa kucheza nyuma kama mshambuliaji kivuli, ana uwezo wa kucheza kwenye shimo kama namba 10. Lakini pia kuna muda utahitaji mchezaji ambaye yeye ana act kama mtu ambaye ana win tu ile mipira ya pili, ile mipira inayodondoka, loose balls ama second balls. Feisal ni material aina hiyo kwenye role ya namba 10.
Inawezekana Simba hawana mchezaji wa level hiyo.
Kwenye eneo hilo,
Hawana Feisal pale walipo kwa sasa. Na ndio maana amekuwa akizungumza sana kwenda Simba.
yeah, Simba wana Feisal.
Wana Feisal hawana.
Hawana. Yeah, kwa material ya kitu anachokitoa Feisal. Namba 10 wanaye ambaye ni Jean Charles.
Lakini sio quality ya Feisal.
Lakini sitogusa eneo la quality. Huaga mimi napenda zaidi kuangalia mwalimu anataka nini. Mwalimu anataka namba 10 ambaye ni versatile, namba 10 ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu. Simba sasa hivi playmaker ni mmoja tu, Elie Mpanzu. Playmaking ability ya Elie Mpanzu inawasaidia sana Simba pale ambapo timu nzima inashindwa kuchukua mpira kutoka eneo la chini kwa kina Fabrice kuisogeza mpira kwenye eneo la juu. Elie Mpanzu anahitaji msaidizi, anahitaji mchezaji ambaye watakaa naye kwenye lile eneo. Elie Mpanzu akiwa na mpira anajua kabisa nimepata mpira kwa kina Fabrice Luamba Ngoma, namba 10 wangu alipo yupo kwenye eneo ambao nikimpa huu mpira mimi nikifanya movement kutafuta eneo, huu mpira utanijia mguuni. Kwa unahitaji tu namba 10 ya hiyo. Jean Charles yeye ni namba 10 ambaye Elie Mpanzu na mpira, ngoja nikimbilie kwenye 18, Elie Mpanzu atakuja na huu mpira, mimi nifanye lile tukio la mwisho, either ni kutoa assist ama either ni kufunga. Kwa hiyo kisha kuona namba 10 ambaye anasaidiana na winga wako moja ambaye naye umemtumia kama playmaker, inawasaidia kwamba mnakuwa at least mna wachezaji wawili ambao wote watahusika hata pale mnapocheza na timu ambayo iko kwenye low block, wote watahusika kwenye kutengeneza mashambulizi. Inawezekana siwe playmaker per se, lakini unaweza anayeweza akawa anahusika kwenye baadhi ya build up, kwamba utampa mpira, atatoa pasi vizuri, ata release, naye atafungua chumba, 1-2 mtacheza, timu itakuwa inasogea hata kwa muundo tu wa kuchezesha watu wawili, kwa sababu ikitokea kuna game labda Elie Mpanzu amepigwa loki kwamba au Mpanzu ana siku mbaya kazini, Simba kuna namna utaiona ina struggle, itabidi result kurudi kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Kama mechi ya juzi ya away first half.
Yeah, itabidi result kurudi kwa Fabrice Luamba Ngoma aanze kupiga mipira mirefu, which kuna muda tena mpinzani anamlock labda ili alafu anakaa nyuma anacheza kwenye defensive block huku akizuia zaidi ile mipira mirefu. Kwa hiyo unajikuta hautengenezi nafasi nyingi, unategemea set piece. Kwa hiyo ukishategemea set piece, set piece ni gambo kwenye mechi nzima. Set piece kwenye eneo la 18 hamna anayekuguarantee unaweza ukaipata.
Okay.
Inawezekana mechi nzima usiipate moja au ukaipata moja tu au mbili peke yake, utazitumia zote? The answer is no. Sometimes ndio hivyo, balance hapo utaitumia moja ama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu kupredict hivyo. Kwa hiyo kwangu Simba anahitaji mchezaji ambaye sio tu Feisal. Simba anahitaji namba 10 ambaye ni versatile, anayecheza nje ya 18, ambaye ana uwezo wa kusaidiana na Elie Mpanzu kuunda mashambulizi, mipira ifike hata kwenye ile zone ya mwisho.
Sawa, ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na maboresho ya kikosi chao kuelekea katika dirisha kuu la usajili. Tulikuwa tukizungumza kauli ya Crescentius Magori ambaye huyu ni mshauri wa rais wa klabu ya soka ya Simba kwa maana Mohamed Dewji, na kile ambacho anakifanya Magori wakati yuko CEO wa klabu ya Simba pale alishusha vyuma. Watu wanauliza vipi vyuma hivyo vitarejea hivi sasa baada ya kurejea katika kikosi cha Simba?
Sio mwingine sasa. Sio ni mwingine saizi.
Lakini Nesi yuko katika nini?
Antizo.
Kwani si yuko, mbona si yuko karibu na timu pale?
Hivi vyuma vyake ndo akina Kagere.
Kagere ulimuonaje wakati yuko pale?
Ndo akina Kagere kiboko kabisa.
Kina Luis Jose Miquissone.
Ndo akina wao mara tatu pia narejea.
Kina Clatous Chota Chama.
Huyo kweli kwa mwamba huyo.
Mwamba kabisa. Haya bwana. Lakini kwa upande wa maandalizi, serikali imesema itapambana kuhakikisha uwanja Benjamin Mkapa ukae sawa na fainali ya pili ya Simba dhidi ya RS Berkane ipigwe katika uwanja huo. Hii leo naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ameukagua uwanja Benjamin Mkapa na hapa ametoa tathmini yake kwa kile ambacho amekiona katika uwanja huo. Mwana FA huyu hapa kwa kile ambacho kipo hivi sasa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo fainali ya pili itachezwa hapo.
Kati ya siku bora kabisa za kuja kukagua uwanja huu ilikuwa ni leo, kwa sababu ya ukubwa wa mvua ambayo imenyesha kwa masaa zaidi ya 20 hapa mvua imenyesha. Mimi nilitegemea nikija hapa nitakuta hali ikiwa mbaya zaidi, lakini kama mnavyoona hali kwa mvua ile, unakumbuka kama ile siku ya mechi dhidi ya Al Masry hapa ilinyesha mvua ya masaa mawili tu pakawa pamechimbika. Hapa imenyesha mvua ya zaidi ya masaa 20 na bado mambo hayako kama yalivyokuwa kipindi kile, na bado si tunaamini hatujafika nusu ya kazi ambayo tulikuwa tunatakiwa kuifanya na tumekusudia. Leo tumepeana maagizo kwenye kikao cha ndani, yakiwamo maagizo ya ambayo yanachukua masaa 24, maagizo yanayochukua masaa 72 na maagizo yanayoisha ndani yanayotakiwa kuisha ndani ya wiki moja. Kwa hivyo vyote hivyo tutahakikisha kwamba vinafanyika, na sisi ng'adu kwa ng'adu tutalala.